Pepo Firdaus huko ma'an nabiyin wasiddiqin wa shuhada. Mungu azaa sio pepo, mapenzi walioamini kwa kweli wakafanya mambo mema, mimi nawalipa mapenzi. Mapenzi gani? Kumpenda Mungu. Mungu akiwa kajaa katika mapenzi ya kweli. Atani hawa kabla an a'rifa alhawa fasadafa alqalba khaliyan fatamakkana. Ikiwa moyo wote umejaa Mungu, hamna nafasi ya kuingia dunia, chungwa, penseli, nyanya, bilinganya, wake, nyumba, sijui vitu gani, hamna mtu, hakiwezi kuingia kitu kingine ndani ya moyo. Kajaa Mungu wote, utampenda mwenzio. Lakini kama kuna space kidogo ndio umemweka Mwenyezi Mungu, huku kote kuko wazi, chuki, bugdha, hasadi, uchawi utakuwa navyo. Mioyo yetu iko mitupu. Mwenyezi Mungu akuja. Chukua kisa cha mwisho, utakaa chini. Ali, mmoja katika wajukuu wa Saidina Ali, Ali Zainul Abidin, alijawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ulimwengu wa zama zake ulimjua, ulimtambua. Wakavutika watu kwenda kumuona. Miongoni mwao mfalme wakati ule Hisham bin Abdul Malik, amwendea kamkuta msikitini, bwana, nazo habari zako, kama wewe mtu kijana, wewe kijana si wa kawaida, nimeshawishika kwa sifa zako, nikusaidie. Niambie nikusaidie nini? Tazama mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule kijana anamwambia, nikwambie haja zangu humu msikitini? Ambia ndio tupopatana, utakapomwona mfalume mwamkie hapo hapo. Akamwambia ila hilo, ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu naona haya kumwambia haja zangu asiyokuwa Mungu. Tumswalie Mtume Muhammad. Humu kweli nina matatizo na shida, lakini wewe nikwambie shida zangu humu humu msikitini. Shehe, ingekuwa mimi ningesema dua imejipa. Kaja humu humu tena, kama hiyo dua kanipa Sheikh Talib, yule anavyo vitu bwana, kanipa kodi, nimevuta nimevuta, mfalme kanikuta ndani ya msikiti, ananiambia ndio naomba tena, naomba mimi niwe Ibnul Kinana, Mbagala yote we yangu. Anaambia la, humu msikitini sina ruhusa ya kumwambia haja zangu asiyekuwa Allah.